Imeelezwa kuwa nyota sita ndani ya klabu ya Simba mikataba yao basi inakaribia kumeguka, huku nafasi za wengine basi kubaki zikiwa mikononi mwa kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck. Kwa sasa ligi kuu bara ikiwa imesimamishwa kwa muda wa mwezi mmoja kutokana na hofu ya kusambaa kwa ugonjwa wa korona, Simba ni vinara wa ligi wakiwa na pointi 71 kibindoni. Nyota hao ni pamoja na beki mzawa Yusuf Mlipili, kiungo Hassan Dilunga na Mzamiru Yassin, mshambuliaji ni Rashidi Juma, Gerson Fraga raia wa Brazil na mwenzie Santos. Habari zinaeleza kuwa ni Hassan Dilunga mwenye uhakika wa kuongezewa mkataba ndani ya Simba kutokana na mchango wake msimu huu ambapo ametupia mabao 6 na pasi 3 za mabao. Nafasi za nyota wawili kutoka Brazil inaelezwa kuwa ni finyu, nao wataungana na Wilker da Silva aliyecheza dakika 3 ndani ya ligi kuu bara mbele ya Kagera Sugar. Kwa hivyo nyota hao wa Simba basi wako hatiani, hatima yao ipo mikononi mwa Mbelgiji, na wawili wakiwa ni wazawa ambao basi hawana matarajio ya kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Msimbazi, nikimzungumzia Yusuf Mlipili, lakini pia nikimzungumzia mwenzake basi nikimzungumzia Mzamiru Yassin. Lakini kwa Hassan Dilunga basi yeye yawezekana kwamba ana asilimia kadhaa za kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho cha Msimbazi. Hiyo basi ikiwa ni mara baada ya mikataba yao kuwa ukingoni na inaisha mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia Simba Sport Club imeweza kutoa elimu kidogo ya ugonjwa ama dalili za corona, lakini pia jinsi ya kuweza kujikinga. Wameposti na kuandika kwamba jielimishe kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na kirusi corona. Dalili: homa na mafua makali, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, mwili kuchoka, maumivu ya misuli, vidonda kooni, kuumwa kichwa. Lakini jinsi ya kujikinga: nawa vizuri mikono yako, kaa mbali na wa angalau mita 2 kutoka mtu anayepiga chafya au kukohoa. Epuka kushika macho, pua na mdomo kwa mikono. Baki nyumbani ikiwa hujisikii vizuri. Epuka kuwa sehemu yenye msongamano. Nunua kifunika mdomo na pua na kukivaa ukiwa kwenye mikusanyiko. Funika mdomo na pua unapokohoa au kupiga chafya kwa kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono. Uonapo mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, wahi kituo cha afya ili uhudumiwe. Namba ya dharura ni 0800110124. Basi ni ukichukua basi tahadhari hizo na kuepukana na ambayo mambo uepukane nayo, basi ni dhahiri shahiri kwamba kuna uwezekano basi ya kuweza kupunguza vitu hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, ugonjwa wa homa kali ya mapafu ambao unasababishwa na virusi corona ama corona virus, kwa lugha ya Kikwetu tunaweza tukasema kirusi cha corona. Kwa hivyo basi ni vyema kuchukua tahadhari mapema. Simba Sport Club wenyewe wamewaomba mashabiki wao ambao wanaifuatilia peji yao ama peji zao kunako mitandao ya kijamii basi kuendelea kufuatilia ama kuchukua tahadhari hizo ambazo wameziweka kupitia mitandao yao ya kijamii na wanafuatiliwa na mamilioni ya watu. Ni vyema basi kwa kila taasisi, lakini pia media na mambo mengine basi kuweza kuwaelimisha watu kwa kuwa wao ni vioo vya jamii. Kama unajua wewe ni kioo cha jamii, basi hakikisha unatumia fursa hiyo kuweza kumuelimisha mwenzako kupitia basi hata mitandao ya kijamii ili tuweze kuwa sawa wote. Ndio hivyo pia vyuo vikuu na vyenyewe vimeweza kufungwa kama ambavyo zilifungwa shule za msingi na sekondari kwa siku ya jana, lakini pia unaambiwa kwamba vyuo vimefungwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesitisha masomo kwa vyuo vikuu na vya kati nchini kuanzia Machi 18, 2020 ili kujikinga na virusi vya korona. Waliofunga wametakiwa kutokurudi vyuoni. Vyuo vya walimu vilitakiwa kufanya mitihani mwezi Mei, waziri afanye marekebisho ya ratiba yao. Lakini pia unaambiwa kwamba magari yasijaze abiria kutokana na corona. Tusiwe na taharuki ili tuendelee na shughuli zetu. Hatua zitaendelea kuchukuliwa, tupunguze mikusanyiko, maduka na masoko, shughuli zitaendelea, huduma za usafirishaji zitaendelea, ila abiria wasijazwe, iwe level city. Tuna wahifadhi wagonjwa, tatizo likiisha tutawatoa. Waziri Mkuu Majaliwa ndo kitu ambacho pia ameweza kukisema. Mimi nikwambie tu, chukua tahadhari mapema, na wale wapenda soka especially mashabiki wa Simba, nyiendeleeni tu kuwa karibu na sisi, tutaendelea kuwajuza habari kadha wa kadha kutokea ndani ya Simba Sport Club. Tuko hapa basi na wakali wa asisti ama pasi za mwisho wa VPL Vodacom Premier League, lakini pia kinara wa magoli wa kwanza mpaka wa 20, basi wote nitakuletea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Tukianza na top 10 ya wakali wa pasi za mwisho ama assist VPL 2019 2020, basi wa kwanza kabisa ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu ambaye yeye ana assist 8, lakini wa pili ni Nicholas Wadada kutokea pale Azam akiwa ana assist 7, watatu ni Meddie Kagere yeye akiwa na assist 6, lakini wanne ni Lucas Kikoti pia ana assist 6, anafuatiwa na David Kameta naye ana assist 6, Martin Luseke naye akiwa na assist 6, Sharafu Aldein Shibobu naye akiwa na assist 6, lakini Bigirimana Blaise akiwa na assist 5, Ayubu Lyanga naye akiwa na 5 pamoja na Francis Kahata akiwa na 5. Kutokea Simba Sport Club basi tunaye Clatous Chota Chama, tunaye Meddie Kagere, lakini pia tunaye Sharaf Eldin Shiboub pamoja na Francis Nyambura Kahata wakiwa wanatukamilishia idadi ya watu watano kutokea ndani ya Simba Sport Club. Lakini mpaka sasa hivi basi nikikuletea msimamo wa wachezaji wenye magoli mengi zaidi mpaka hapa ligi iliposimamia, basi wa kwanza kabisa ni Mnyarwanda Meddie Kagere kutokea Simba Sport Club akiwa na magoli 19, na ndani ya magoli hayo basi zimehusika penalti 4. Lakini wa pili ni Reliants Lusajo kutokea Namungo FC akiwa ni Mtanzania huyu, lakini yeye ana magoli 19, tofauti ya magoli 8 na Meddie Kagere, lakini katika magoli yake hakuna penalti iliyohusika. Lakini wa tatu ni Yusuf Mhilu kutokea basi kule Kagera Sugar akiwa na magoli 11, penalti ikiwa inahusika moja, yeye ni Mtanzania. Lakini wanne ni Mtanzania Paul Nonga kutokea pale Lipuli FC, yeye akiwa na magoli 10, lakini hakuna penalti iliyohusika katika magoli yake. Watano kutokea Tanzania ni Peter Mapunda, basi yeye huyu ana magoli 9, anatokea Namungo, lakini katika magoli yake 9 hakuna assist ambayo, hakuna penalty ambayo imehusika. Amini ana penalty 2 ndani ya magoli yake 9. Lakini kutokea tena pale Namungo, Bigirimana Blaise naye ana mabao yake 9. Lakini Obrey Chirwa yeye ni wa saba kutokea pale Azam akiwa na magoli 8, na katika magoli 8 yake hakuna assist hata moja ambayo imehusika. Darweshi Saliboko ni wa 8 kutokea pale Lipuli Football Club akiwa na magoli 8, hakuna penalty katika magoli yake. Lakini wa 9 ni David Molinga kutokea pale Yanga, yeye ana magoli 8 na katika magoli yake 8 assist moja imeweza kuhusika. Lakini wa 10 ni Ayubu Lyanga kutokea basi Ayubu Lyanga kutokea Coastal Union, yeye akiwa na magoli 7, penalty ikiwa inahusika moja. Wa 11 ni Deogratias Kanda kutokea Simba Sport Club akiwa na magoli 7, lakini hakuna penalty iliyohusika hapo. Wa 12 ni Samson Mbangula, yeye anatokea pale Polisi Tanzania na ana magoli 7 na hakuna penalty katika magoli yake. Lakini mwingine wa 13 ni Waziru Junior kutokea Mbao FC na yeye ana magoli 7 na hakuna penalty iliyohusika. 14 ni Calvin Sabato Kongwe Kutokea Kagera Sugar akiwa na magoli 6, hakuna penalty iliyohusika katika magoli yake. Lakini wa 15 ni Hassan Dilunga kutokea Simba Sport Club akiwa na magoli 6 na hakuna penalty iliyohusika. Wa 16 ni Miraji Athumani kutokea Simba Sport Club akiwa na magoli 6, hakuna penalty iliyohusika. Wa 17 ni Sadat Mohamed kutokea Ruvu Shooting akiwa na magoli 6 na hakuna penalty iliyohusika. Adam Adam kutokea Tanzania Prison akiwa na magoli 6, hakuna penalty iliyohusika. Ditram Nchimbi kutokea Yanga, lakini pia sasa hivi anakipiga kutokea Yanga, lakini pia na magoli 6 ambao mengine yamehusika yanatokea katika timu yake ya Polisi Tanzania aliyokuwa akichezea awali kabla ya yeye kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini anayetufungia basi ni Sixtus Robert Sabilo kutokea Polisi Tanzania, na yeye akiwa na magoli yake basi anahusika, ana magoli 6 hapo. Hiyo ndio listi ya wenye assist nyingi lakini pia wenye magoli mengi. Tumepata kuona wamefanya vizuri sana wachezaji kutokea Msimbazi, kuanzia kwenye assist mpaka kwenye magoli. Tunapata kuona anayeongoza anatokea Simba, lakini pia kuna wengine kama kina Deogratias Kanda, kina Hassan Dilunga, kina Miraji Athumani, basi wote wanahusika na magoli ndani ya chati hiyo ambayo nimeweza kukusogezea. Luis Jose Miquissone na yeye anakuja huko, angekuwa ameanzia tangia mwanzo basi tungepata kumuona kunako chati hii hapa, lakini pia Bernard Morrison na yeye anakuja.